Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya tafsiri ya ndoto katika chaneli yetu hii ya Mandoto TV. Itambulike kama tulivyosema, ndoto ni ujumbe ambao mwanadamu anaupata unaoashiria kwamba jambo linalokuja ama jambo lililoshamtokea liwe ni zuri ama ni baya, lakini hiyo ni taarifa anayoletewa. Na itambulike ya kwamba ndoto haihusiani na jambo linalokutokea kwamba labda kuota ndoto hiyo ndio kumeleta matatizo. Hapana, ndoto kimsingi inakuwa kuna tatizo linalokuja na ndoto ndio inakuja kukuonyesha kwamba tatizo hilo linakuja kutoka sehemu fulani, na unaletewa ujumbe huo. Kama nilivyosema, mara nyingi unaweza ukaletewa na majini, mara nyingi unaweza ukaletewa na mizimu, mara nyingi unaweza ukaletewa na malaika, kulingana na ndoto unayokuwa umeiota. Siku ya leo nataka nikupe tafsiri ya ndoto ambayo iliyootwa na mtu mmoja ambaye alinipigia simu na akanieleza ndoto hiyo, nikaona ni ndoto nzuri inayopaswa kuelezwa na watu wakapata elimu. Hii ndoto yenyewe ni ndoto mbaya, lakini ni vizuri nimeona niifanyie kipindi ili watu wapate elimu, wapate kujua namna ya kuenenda katika ndoto kama hiyo. Unaweza ukalala ukaota kama wewe labda una mzazi wako, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, ama anaweza pia kuwa ni ndugu yako, mdogo wako, kaka yako, dada yako, kwamba huyu ni mtu aliyekufa na mkazika kabisa. Yaani katika tafsiri ya ndoto ni mtu ambaye ni ndugu yako amekufa na mkamzika na mkawa mmemaliza msiba muda mrefu tu, lakini unashangaa unapolala usiku huyu mtu anakujia na anakuwa anakuomba umsaidie kumpa maji ya kunywa. Wengine anaweza akaota kwamba marehemu aliyokufa ambao ni ndugu yako anakwambia naomba unisaidie maji, anakutokea kwenye ndoto, nisaidie maji ya kunywa. Mwingine anaweza akakwambia naomba unisaidie kunipa chakula. Mwingine unakuta anakwambia naomba unisaidie unipe mavazi. Yaani ndoto hii inakuwa ina muktadha na mlengo wa kukuonesha kwamba ndugu yako aliyekufa anakuja kukuomba msaada, umsaidie, iwe chakula, iwe maji ya kunywa, iwe mavazi ama jambo lolote, lakini anakuwa anakuomba msaada. Na pia mtu huyu hata kwenye ndoto ukiona kwamba umempa maji ya kunywa au umemsaidia chakula ama umemsaidia mavazi, anakueleza pia naomba unisaidie kwamba huko niliko ninapata shida. Na mara nyingi ndoto hii pia inaweza ikaenda mbali zaidi, ikakwambia kwamba nakuomba twende nikakuoneshe huko ninakoishi. Kukawa kuna majibizano baina ya wewe na huyu ndugu yako aliyofariki na ni mtu ambaye aliyekufa. Ndoto kama hii utakapokuwa umeiota, unachotakiwa kufahamu, ndugu yako huyo kuna uwezekano mkubwa kabisa akawa amechukuliwa msukule, awe ni mzazi wako, awe ni dada yako, awe ni mama yako, awe ni baba yako. Ukianza kuota ndoto hii na ikawa inajirudia mara kwa mara, kama ukiiota mara moja tu hiyo inakuwa ina maana nyingine, lakini kama itakuwa umeiota ndoto hiyo, unaiota unakaa, baada ya muda tena inajirudia tena, unakaa tena baada ya muda inajirudia tena, usiipuuze ndoto hiyo. Mara nyingi inakuwa mtu huyo anakuwa amekufa, lakini kufa kwake ni kuhujumiwa, ama amechukuliwa na wachawi, ama ameuawa kishirikina. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakayekuwa anapata ndoto hii ni vizuri akapata mawasiliano yangu mimi Dr. Mandoto ili niweze kumsaidia kwanza kumtafsiria ndoto yenyewe, kwa sababu katika ndoto hii kunakuwa kuna vitu vikubwa sana vilivyojificha nyuma yake, na endapo tukiitafsiri na tukaweza kuimulika katika saili ramli, tunaweza kugundua labda familia hiyo inaandamwa na mambo ya misukule, labda kuna watu waliojiunga na vyama vya kichawi wanawatoa wenzao makafara kama sadaka kwenye misukule. Kwa hiyo tunaweza kusaidia katika njia mbili, kwanza tukamsaidia huyu mtu ambaye ni msukule anaoteseka huko sukuleni, ama pia tukaweza kuwasaidia wale ambao waliobaki kuwakinga na kuwasindika ili wasije wakapata familia hii tena tatizo kama hilo kujirudia katika familia yao. Nimeamua niweke ndoto kama hii ili itambulike, maana ni watu wengi wanaota ndoto lakini hawajui maana yake maskini. Na unaweza kukuta familia kwenye familia anachukuliwa msukule mtu wa kwanza, watu hawajui, wanaota ndoto wanachukulia kawaida, labda jambo hilo tena linajirudia tena katika familia hiyo. Na mimi Mandoto nishapata kesi, nimekwenda katika familia moja nikakuta kuna watu watatu wamechukuliwa msukule, na ilikuwa ni kazi kubwa sana kupambana na hilo jambo mpaka kulitekeleza, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulitekeleza, na ndio maana natoa elimu kama hii. Utakapopata ndoto kama hii, ndugu yako aliyokufa anakulilia shida, anakwambia umsaidie, usiweze kuipuuza, ukae na kujua kuna jambo kubwa la kishirikina na kichawi la kwamba huyo mtu amechukuliwa msukule, na jambo la busara na hekima na tunazoweza kueleza hapa, tuna uwezo katika tiba asili na uganga wa jadi kuweza kumgombelezea na kwenda kumkomboa mtu katika tawala ya kichawi ambaye aliyochukuliwa msukule na tukaweza kumrejesha katika maisha ya kawaida. Lakini pia tuna uwezo wa kuweza kuweka kinga ili familia hiyo, kama kuna mtu amejihusisha na mambo ya kichawi, tukaweza kumuopoa na kumpokonya vile vitu vya kichawi, tukampaka usembe na kisha ikawa ni ukombozi katika familia hiyo.
Mpaka hapo naamini utakuwa umejipata elimu ya kutosha na utakuwa umejifunza juu ya elimu hiyo ya ndoto na kupata kwa kina juu ya ndoto hiyo, kwamba mtu unapoota kuna ndugu yako amekufa na anakuomba msaada usije ukapiuza. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini pia unaweza kunipigia kwenye namba yangu ya simu ya 07655 94 24 28 ama namba yangu ya simu nyingine ya 0763 38 18 85. Utakaponipigia namba yangu hiyo, tutaongea kwa kina, nitaweza kukuelekeza mambo mengi sana, nitakupa elimu kubwa sana na nitakupa njia ya kuweza kukusaidia. Mpaka hapo nakuwa ndo nimehitimisha kipindi hiki, lakini mwanzo wa kipindi hiki ni mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kinachofuata. Lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ya Mandoto TV ili uendelee kupata elimu kama hizi kadri ninavyokuwa naziweka. Lakini pia nikuendelee kwa kukushukuru kwa kutenga muda wako na kunifuatilia. Asante kwa kunitazama.